Hivi hatumwogopi mzee mbili wala mzee nne. Sisi wenyewe Yanga vile vile. Ubingwa mpaka mara 10 watakaa tu. Hatuogopi uto wala nini.
Ni kama Man City. Simba ni timu kubwa sana. Tuchukulie Uingereza, Simba inaweza kuwa kama Man City, inachukua ubingwa mara 10 mfululizo. Na Kigoma tunaenda, hatuna haraka. Tunaanzisha kikosi B. Yanga tunawapiga 3-0. 3-0. Tunaanzisha kikosi B kwanza. Tunawaambia jamani, tulieni wachezaji wakubwa wakubwa. Kwanza mashabiki wa Yanga hawajajitokeza, wameogopa. Tumeona jezi moja na huku akiwa anajificha anakimbia. Walipofunga goli kakimbia chooni, kasikilizia, karudi. Tukamwambia nyie tulieni, sisi ndio mabingwa wa nchi hii. Kwanza klabu bingwa safari hii. Klabu bingwa safari hii tunacheza na tunakutana na huyo Al Ahly, tunachukua mpaka kombe la klabu.
Mtuondoke, mtuondoke. Mimi nataka niondoke na wewe. Nataka niondoke na wewe. Wewe tunaondoka wote, haiwezekani. Ubingwa hauwezi kuwa, ubingwa upiti hivi hivi. Bwana, hii ni Bona TV, tuko live mubashara katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana subiri eh. Na msubiri eh. Bwana Odo.
Oh.
Kuna kuibiwa pia hapa.
Na jamii mwenyewe mwizi vile vile.
Unajua bwana, tupeane distance basi. Nimemuondoa pale ili usalama uwepo pia.
Alafu corona.
Alafu pia corona kama ulivyosema. Bwana shangazi, wewe unasema Simba yako na mambo mengi umezungumza.
Corona ipo.
Ni mchezaji gani msimu huu ndani ya klabu ya Simba amekunawirisha nafsi yako sana?
Simba yangu. Yani Chris Kopa Muchimba Mugalu. Yani huyo angekuwa yupo karibu yangu, ningemkeshesha usiku kucha kumpa mapenzi.
Maneno mazito haya.
Kosha, ndio ni kosha.
Sio show.
Mugalu, Mugalu.
Mugalu.
Yeah.
Chris
Chimba Mukopa Mugalu.
leo mngekesha leo.
Amenikosha. Yani hadi asubuhi.
Oya, kam kumshinda go, kam kumshinda go, kam kumshinda go. Wanasema hivi? Wanasema Simba forever, au sio? Champions ndio? Majeuri ya chama. Bwana kiongozi, hongera.
Asante sana.
Jina lako kila siku sema jina lako mpaka Tanzania walijua kabisa jina lako nani?
Mimi napenda niwaambie kwamba wapenzi wa Simba, mimi naitwa Habibu Osman Bigi, hilo ni jina ambalo watu wengi sana wanalijua. Ya, ni mshabiki wa Simba, ni wakali wa Simba VIP pale chini.
Simba mmechukua ubingwa 4 mfululizo. Kipi kimekuwa nyuma ya haya mafanikio yenu? Msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, na mkichoka tofauti pointi nyingi safari takriban pointi 8 hadi 10 zimefika. Nini siri yenu wana Simba? Hebu ambieni wenzenu upande wa pili wajue.
Mimi nasema yote kwa yote, kwanza kuwa na uongozi bora. Uongozi bora ndio unatengeza kila kitu, uongozi bora ndio unazalisha timu bora, uongozi bora ndio unatengeza kila kitu, ndio unafanya Simba hii leo unaiona kuwa bora. Haiwezi kuwa timu bora miaka 4 mfululizo kwa kuwa na uongozi wenye makando makando, kitu kama hicho hakiwezekani. Mimi napenda kwanza nitoe pongezi kwa uongozi wangu ukiongozwa na bosi wetu Mo na kamati yake yote nzima kwa ujumla, wakishirikiana kwa pamoja na benchi la ufundi, ndio wao wanaopelekea sisi mashabiki kujimwambafai na kujiona kwamba hakuna mshabiki bora wa soka duniani kama mshabiki wa Simba.
Nataka uniambie, pamoja na uzuri wa nyumba yako, kuna sehemu na wewe unasema bwana, nikipata hela tena hapa nitapafumua hapa hapa na hapa nitaweka kitu fulani. Kwa Simba yako unavyoitizama imepata kila kitu msimu huu, lakini unahisi kuna maeneo ndani ya uwanja labda kwenye nafasi fulani tukiongeza kitu fulani itakuwa kitu fulani msimu ujao.
Mimi napenda kusema kwamba mpaka tumekuwa mabingwa kwamba kikosi kipo vizuri, na kama kuna mapungufu ndio maana kuna benchi la ufundi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa benchi zima la ufundi, kama kuna sehemu panahitaji marekebisho, ni benchi imara sana na tuna uongozi imara. Ndio maana hata Simba labda wakishindana na kocha, elewa kabisa kocha anayekuja ni bora zaidi anayeondoka. Kwa hiyo hata kama ukisikia labda Simba wameona kuna mapungufu sehemu, elewa kabisa marekebisho yake atakuja ni bora zaidi, na kila mwana Simba atafurahi juu ya marekebisho hayo. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na uongozi wangu popote penye mapungufu. Mimi kama mshabiki naamini kwamba kama kuna sehemu ninakosea ni sehemu tu, hata timu yoyote lazima ifungwe, timu yoyote lazima ikosee. Lakini naamini kwamba timu yangu ni bora na marekebisho kama yatafanywa, basi naamini itakuwa bora zaidi ya hii ya leo.
Bila shaka bote nyinyi ni Simba, si ndio eh? Nataka niseme kitu kifanya msimu miwili nyuma Kagere alikuwa anapiga goli 20 twenzetu, 20 twenzetu. Safari hii bing top scorer na goli 16 tu, lakini ametoka humo humo kwenu. Kutoka 22 mpaka 16. Kuna kitu gani kimefemia kwenye nafasi ya ushambulizi ya klabu ya Simba ili muuni mmoja asipige goli nyingi?
Mimi nasema kwamba Kagere ni mchezaji bora, na pale paka unapomwona leo Kagere na hizo goli zake bado ni mchezaji bora. Sema tu kutokana na mipango ya walimu wanaokuja kwamba nani amwanzishe mchezaji anayeanza, ndio maana unaona wamefuatana. Kuna Boko, kuna Mugalu, kuna Kagere, zote ni forward line zetu na zote ambazo ndo zinaongoza sasa hivi katika ligi kuu kwa ufungaji. Kwa hiyo kinachopelekea labda muone Kagere labda kuwa chini sio kwa sababu ya kiwango, ni nafasi anayopewa, na ndio maana unaona Kagere kila mechi anayopewa anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba Kagere bado yuko moto tu, Kagere bado yuko bora, na kumuona labda kuwa na goli chache haipelekei labda ameshuka kiwango, kutokana na nafasi, kutokana na Simba inapelekea kuwa na changamoto kubwa sana ya wachezaji, mpaka mwalimu mwenyewe anashangaa mwanzishe nani, kila forward anayemuona ni wa moto. Kwa hiyo Unapomwona Kagere anakuwa na magoli machache, ni swala tu la mipango ya mwalimu anapoanzisha kikosi, lakini Kagere bado ni wa moto, bado bora. Mugalu bado moto, bado bora. Kama watapenda walimu viongozi kufanya marekebisho, sisi tunasema tuko pamoja nao kwa lolote lile. Si kama mashabiki tuko pamoja nao, tunawaamini.